Ndoa pala hamna. Diamond mwanamke atayemuoa atakuwa ni wa kawaida na atakuwa so star. Siko amenielewa hapo? Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba Diamond mpaka sasa hivi hajamuoa Zuchu. Ile ni ndoa ya mchongo. Ndio maana mama Diamond hajafika, na sio mama Diamond. Nataka niwaambieni Watanzania, wanisikilizeni vizuri. Watanzania, naitwa Baba Rabiat. Ili ndoa ya Diamond mjue ni ya ukweli. Ukiona labda viongozi wa serikali, labda rais wa Tanzania, labda mawaziri wamehudhuria kwenye sherehe au kwenye ndoa ya Diamond, huyo ndio mke halali. Lakini mkiona wamefunika funika, huo ni uongo. Kwa hiyo hii Diamond msimhesabu hajaoa, hamna ndoa. Diamond alivyo star mkubwa, kipenzi cha watu, Mheshimiwa Rais anamkubali, viongozi wa nchi wanamkubali Diamond, wao wasifike. Usisikia Mheshimiwa Rais anatoa salamu kusema Diamond Platnumz hongera, au Diamond angekuwa ameoa kweli, rais angetoa message. Mfano kama Marehemu Dida alikufa, mheshimiwa wetu mtukufu alitoa message, bana poleni sana. So naona anatoa message kwa vitu vizuri. Sasa kwa nini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari, kwa nini asitoe nani message akaandika, jamani Diamond kwa sipo hongereni? Kama hajapongezwa na viongozi wa serikali wakubwa Diamond, hiyo sio ndoa. Uongo. Lakini siku tukiona waheshimiwa wetu watukufu viongozi wa nchi wanasema wapo na wakaopongeza, hiyo ndo ndoa halali ya Diamond Platnumz. Kwa kuwa wale viongozi wa serikali ni wateuli wa Mungu, wana akili timamu, hawawezi wakafanya kiki, wakifanya kitu ni cha ukweli.
Sijaona kabisa hata kwa wasanii wenzake wakimpa ongeza hii.
Ni uongo, ni ndoa za mchongo. Kwa Diamond kashajua Tanzania ni kichwa cha wenda wazimu, ni mijitu ambayo Tanzania jitambui, inajua tu kuoga na kula. Ila watu kama sisi, kama wewe unajua hapa hamna kitu. Sheikh Walid ilikuwa ni kitu gani sana? Pigwa milioni 2 tu anachikisha mkono. Narudieni tena. Siku watu wakiona waheshimiwa viongozi wa nchi wamefika kwenye tukio la Diamond au wameandika message. Narudieni tena, Diamond Platnumz aweza akaoa, Mheshimiwa Rais asije kuhudhuria kwenye harusi, Kassim Majaliwa asije, viongozi wa serikali wasifike, wakati hiyo ni mtu mkubwa. Wengelikuwa ni ndoa ya ukweli wangekuja. Kwa hiyo huo ni uongo, anatudanganya sisi, sio ndoa. Zuchu na Diamond hakuna ndoa.
Kwa nini Diamond tu maneno yanapokuwa yanazuka mengi yanazungumzwa kuhusiana na yeye Diamond, hatujai kuona akizungumza kwamba leo kuna mtu kanisema vibaya? Unadhani kwa sababu gani Diamond hapendi kuzungumzia hizo habari ambazo zinakuwa anaongelewa vibaya?
Nataka niwaambieni wa Tanzania, tumwangalie Diamond utokaji wake. Diamond ukimwongelea vizuri unamnyima ugali. Diamond maisha yake kawa tajiri kwa ajili ya kusimangwa, kutukanwa, anatembea na mama yake, shoga, atambiliki, muuni, anavaa vikuku, ndio hela inaongezeka. Diamond ukimfuata live ukimwambia shoga na kuweka ndani. Ili ukimtukana kwenye mtandao, ukikutana naye wewe shoga kwenye mtandao, anajua jina, ili mali jina la Diamond lijulikane, inabidi mtukane. Nataka niwaambieni watu, ili uwe star duniani, utingishe dunia, inabidi upitie pembe hizi. Siko umenielewa hapo? Watu wa kawaida ambao wana akili timamu, na ina maana kwamba Diamond ili aongelewe kanisani, misikitini, sehemu za watu wa Mungu, inabidi aongelewe kwamba Diamond anatoka na mama yake shoga, ili watu waseme hey, shoga Diamond, iishwa atajwe. Haujanielewa? Kwa hiyo maana Diamond au akina Kalima Story, akina Juma Lokole, so unaona namponda yeye ndo anavyotaka, anawapa hela na anafurahi. Kamuongelee vizuri uone. Anakwambia takataka toka hapo. Diamond hataki kuongelewa vizuri, ukimwongelea vizuri na mnyima ugali. Mfuatilie hata Baba Levo, shai kuona anamuongelea vizuri. Naye anaongelea mle mle anaponda, ana Rolls Royce. So naona boss wangu ana domodomo, imekuwa denda. Angelikuwa kabisa anamuongelea vizuri, angekuwa anasema waheshimiwa mwenye Diamond Platnumz. Lakini unaona anavyomuongelea ongelea. Diamond ukimwongelea vizuri anakutia ndani. Yaani anataka kutukanwa. Kama wanakumbuka siku za nyuma Diamond anatoka na ile ngororo, ngororo, aliwaambia waandishi wa habari, tangaza mimi natoka na mamangu. Hey, Diamond na mama wanatoka, uongo. Utakuwaje star bila kuongelea vibaya? Michael Jackson kawa star kwa ajili ya kujisaidia kwenye stage. Kacheza, yani Michael Jackson kawa star kwa ajili ya kujisaidia kwenye stage, kavaa chupi, kavaa vipini, mara kakumbatiwa ndo akawa star. Uwezo ukawa star kwa mambo mazuri, kwa kuongea mazuri, kwa kuongea vitu vyenye akili. Sio umenielewa hapo? Ile ukiongea vitu ambavyo vina msingi, ambavyo vina akili, ndio unakuwa star. Unamuona bonge la dada. Tunaongea mfano bonge la dada alienda kwenye ile nyimbo ya Mbosso, ile jamani ya Viola, akakata mauno hivi akamshikashika. Sasa hivi si star, kumbe ni dansa kitambo. Kipindi kile alikuwa ana dance vizuri, kaja akabadilika. Kwa hiyo Hata mimi binafsi nimekuwa star kwa mambo mazuri. Baada ya kusema naweka ahadi ya mama, so naona nimekuwa star, wanikate mashine, so naona vitu vya ajabu ajabu. Kaongee mambo mazuri kama ule. Kwa hiyo Diamond Platnumz kutukanwa kwake, kumsimanga ndo utajiri wake. Ukitaka Diamond umpe ugali kwenye comment, mtukane. Ukikutana naye unakupa hela. Hilo ukimwongelea vizuri, kwanza contact iendi. Haiendi. Mfano kama mimi nisemeje? Niseme hivi, Diamond Platnumz ni msanii mzuri, anajua kuimba, haiendi. Lakini nikisema Diamond Platnumz shoga, P Diddy kampitia. Oh, yeye anamwambia followers wangapi hao walioniongelea? Wako followers 300,000. Ah, huyu jamaa nikikutana naye ndio anavyotaka. So naona mfano kama Diamond na P Diddy. Diamond hajawahi kukutana na P Diddy hata siku hii. Wallahi wa billahi nife kafiri. Diamond hajawahi kukutana na P Diddy hata siku hii. Lakini baada ya P Diddy kuvuma kwamba amelawiti wanaume wasanii wa Marekani, Diamond akachukua kipande kidogo akakiedit, alafu nilienda kwa Diddy, alafu akamwambia ukifanya cha zamani ili Watanzania waanze kumuongelea Diamond kapididiwa na P Diddy, shoga, oh. Yeye anamwambia followers wangapi hao? Wazee kuniambia Diamond vyombo vya habari vinavyompenda hawezi kuvizuia. Diamond anaweza akakuzuia hata wewe hapo. Anatishia amani kabisa, Tony ongelea na mtia ndani, wewe utaongea. Ule ukimya ndo anavyotaka. Diamond anataka kuongelewa vibaya. So yeye wote mastaa wote wa Tanzania wanataka kuongelewa mabaya. So unamuona kama Nandy. Wewe unajua kanini alimtia Malaika ndani? Si nikutana na Berenas, anafurahi udogo. Hey. Kwa Watanzania wajue, huwezi kuwa star kwa mambo mazuri. Uwezi ukawa star kwa mambo mazuri. Mimi mwenyewe binafsi mtu akiniongelea Baba Rabi ati shoga, kiutani nampa hela. Sio mimi sio shoga, ila neno shoga litatrendi. Lakini akisema Baba Rabi ati dume limeshiba, watu wataona wawili watatu, wewe utakuwa star. Kwa wewe umeniuliza swali, nimekujibu. Diamond kawa maarufu kwa ajili ya kusimangwa na kudhalilishwa, lakini umdhalilishe mtandaoni. Ukimdhalilisha live eti wawili hivi, anakuweka ndani. Wewe tafuta simu yako, ukisema Diamond shoga, kamlala mama yake, Diamond ubwabwa, anatukana Mungu kwenye media. Ikitrend hiyo, ukikutana naye anakupa hela, tena anakufurahia. Lakini ukimfuata uso kwa uso, tia ndani huyo. Hey, ndio maisha ya Diamond, ndio maisha ya wasanii wote duniani. Wewe tukatrend bila hivyo.
Bwana, nataka nisikie comment yako kuhusiana na nyimbo za Diamond sasa hivi anazozitoa. Ni kweli Diamond sasa hivi anashika nafasi ya kwanza kwa hapa Tanzania kutoa nyimbo nzuri mpaka anaweza kupata mialiko mbalimbali huko duniani, ama ni bahati tu anayoipitia sasa hivi?
Mimi nataka niwaeleweshe Tanzania. Diamond sasa hivi sio msanii. Yule ni mfanyabiashara, ana hela. Diamond anaweza akachukua zaidi ya bilioni 10 akaonga, naomba nyimbo yangu iingizwe top duniani, wewe utakataa hela? Diamond kwa sasa hivi aweza kaimba kama Alikiba au wanaoimba ni wakina Diamond, wakina nani wasanii wa Diamond yeye ni Diamond yeye anatengeneza hela alafu anaonga. Diamond sasa hivi kwenye uimbaji hayupo. Yeye anafoka, anaimba. Yaani sasa hivi Diamond ni kama Jay-Z anashika mfukoni anaanza kuchana. Wadima kama Jay-Z anavyosema anavyochana wasna plula watu uko nafuta sigara kama wana Rick Ross wala waimbi wale wana kama Rick Ross, I'm not a star, wamekaa on motherfucker maha. Ayaimbi na akiingia kudance. Akiingia kuna nini kuigi nani kufanya show. Ushawahi kuona Rick Ross anaenda madansa? Yale ameshamaliza. Kwa hiyo Diamond naye anatafuta ili naye awe anafanya ama sava o asava na kwa watu wenyewe. Kwa hiyo Diamond sasa hivi ni kaisha kuwa mtu mkubwa, anatumia. Diamond sio mwimbaji, ila anatumia power ya hela. Ndio maana Diamond muonekano wake kuanzia chini mpaka juu ni bilioni 5, kuanzia cheni, kuanzia nini, kila kitu alichonacho. Diamond ana kikuku alikinunuaga, anakiwekaga ndani, anakivaa kila Ijumaa. Kile kikuku akivua akikupa, wallahi wa billahi unaenda kununua Kariakoo ghorofa 2. Mimi ndo alikivaaga 2000 na nahisi 2013 kikuku. Kikuku anacho akikivaa kile kikuku akikupa alikinunua bilioni 11. Mimi ndo si, wewe umeanza kumjua juzi, si tunamjua dogo kipindi cha Ngororo. Ngororo, Ngororo. Kwanza mapenzi safari, ujana ni maji ya moto, akaenda akafanya remix na nani? Na Davido. Akaja akaimba na nani? Na Mr Flavour. Diamond alinunua kikuku mpaka leo anacho. Kile kikuku akikupa we ni bilionia. Diamond ana hereni, kile kiereni cha kwenye masikio akikupa, unanunua bodaboda 3.
Yule sasa hivi anatumia power ya hela, lakini uimbaji hana. Lakini akisema ageuka aimbe. Unakumbuka Aslay alikuja kuimba nyimbo, akasema Aslay anajua kuimba. Diamond huko kanyaga kanyaga, akasema hajui kuimba. Diamond akaja akasema ngoja nimuoneshe Aslay ni nani. Ndo akaja akaimba ile nyimbo ya nyimbo inaimbwaje ile nyimbo ya oh sikomi, oh sikomi, si unajua kidogo imenitoka. Silali. Unaona? Baadaye wakaja wakaimba imba, akasema hawanijui, akakaa kwenye maiki, habari gani kaka, najua unanisikia, Zuena Zuena, unaona nyimbo alivyo. Baadaye akasema ngoja niwaache. Diamond yani kuimba najua, lakini sasa hivi hataki. Hiyo ndio platinum jini la Tanzania tunaro. Ndio maana nataka niseme hivi, kuliko yani Diamond mmoja ni sawasawa na wasanii 10,000 wa Kiafrika. Yule sio mtu, yule sasa hivi sio binadamu. Diamond atasema ni binadamu awekwe ndani. Diamond ni jini. Diamond ni jini. Diamond ana power, ana nguvu kuliko rais wa South Africa. Diamond ana nguvu. Ana nguvu kuliko Trump. Achana naye yule, yule sio Mtanzania tena. Yule ni wakina P Diddy, yani level za Diamond, P Diddy, Beyonce. Yaani Diamond hata akitembea na Beyonce hauwezi kushtuka. Diamond ya nani yule Diamond siku akifa. Si Waislamu wanazika mapema. Diamond akifia Tanzania atakaa mwezi watu wanaaga. Na hapa Tanzania kila mtu ataingiza hela. Hadi wewe utaingiza hela. Boda boda wote. Yaani yule akifa ule msiba wote utakuwa ni mkubwa Afrika. Msimuone tu anatembea na domodomo tu hivi, ni mkubwa yule. Kwa hiyo huwezi ukamlinganisha na msanii yoyote pale. Baba Levo unamjua? Unamjua Baba Levo? Unajua sasa hivi anamiliki nini? Sasa hivi ni bilioni alafu ndo chawa. Je, wale wakina Zuchu? Yule ni genius.
Bwana, mimi kufikia hapo ni kushukuru sana.
Ila kuna kitu kimoja nataka nikiongee. Nataka nitoe salamu. Kuna kitu kimoja mimi nataka niseme. Unajua dunia imebadilika. Unajua dunia sasa hivi wanawake warembo. Wanawake warembo wanapenda wanaume wanaotoboa pua, wanapenda wanaume wanaokrimu, wanawapenda wanaume ambao sasa hivi wanajipodoa. Na mimi mwenyewe nina mpango wa kutoboa pua. Kama we ni mwanaume hujatoboa pua kalina hii unaogopa kuitwa shoga, wewe utakuwa hauna akili. Toboeni pua, jikrimu, vaeni vikuku. Wanawake wa sasa hivi wanapenda wanaume kama hao, sio kusema eti utakuwa sio mzima. Mimi binafsi namtafuteni mtu anitoboe pua. Hapa karibuni mtaniona nimetoboa pua.
Unamaanisha nini sasa tuchakuelewa mpaka hapo?
Dunia imebadilika. Sasa hivi wanawake wa sasa hivi wenye hela mastaa, wanawake wenye hela wanaojitambua, wenye akili timamu, wanapenda wanaume waliotoboa pua, wanaume wanaovaa vikuku, wanaume wanaojikrimu.
Kwa hiyo wewe unataka mwanamke anayejitambua.
Sasa mimi kila kitafuta mwanamke ananiambia wewe hujatoboa pua sikutaki. Na mimi sitaki washamba shamba ambao hawana elimu. Na mimi natafuta wanawake wenye elimu wanaojielewa. Kwa hiyo na mimi na mpango wa kutoboa pua, na naambieni wanaume wote toboeni pua.
Si wewe umependa toboa wewe.
Sio mimi, wote sasa hivi ndio mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika. Mimi nawaambieni ukweli, nitapotoboa pua sio akanijaji vibaya. Dunia imebadilika, wanawake sasa hivi wanapenda wanaume wanaotoboa pua. Naitwa Baba Rabiat. Mungu akubariki kubwa kuliko.